Taarifa nilizozipata ni kwamba katika utendaji kazi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mfuatiliaji sana, na hata wanafunzi wake aliowafundisha baadhi yao kama kina Kangi Lugola na kina Makungu ambaye alikuwa naibu usalama wa taifa, sasa hivi ni rasi kule Tabora. Kwa hiyo anasema kwamba alikuwa ni mfuatiliaji sana, na hasa kwa wanafunzi wazembe alikuwa anawafuatilia, na akishika zamu yake wanafunzi walikuwa wanajua kabisa kwamba hii kweli ni zamu ya Mwalimu John Pombe Joseph Magufuli. Walikuwa wanajua. Alijikita sana hasa kwenye hiyo hisabati, lakini na kwenye somo hilo la kemia. Na mara nyingi alikuwa akishatoka darasani sana atakuwa maabara, na maabara kule sana alikuwa anafanya zile experiments za somo la chemistry. Kwa hiyo alijikita sana kutaka kujipambanua na kuona undani wa kile kilichomo katika masomo ya vitendo. Kuna kitu kikubwa sana nimejifunza katika uhai wake na tulivyokuwa tunamuona, na hasa alipokuja na ile kauli ya hapa kazi tu. Mwanzoni ndani ya utumishi wa umma tulikuwa tunaona kama kana kwamba hii kwa hali ilivyofikia kweli hawa watumishi watabadilika kweli. Na kwa kuwa mimi spirit yangu kwa kweli nilikuwa ni mfuatiliaji. Yaani kuna mahali unafuatilia watendaji wako walioko chini. Sinafikia mahala fulani unaona kama mambo yameregalega hivi. Sikifuatilia sana, lakini baada tu ya kuingia kwenye urais na alipokuja na kama nilivyosema, alipokuja na ile kauli yake ile ya hapa kazi tu, mwanzoni tukawa kama watumishi hatuelewi, lakini ilifikia mahala fulani kila mtu sasa akajua kwamba tunatakiwa tufanye nini. Kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanisikitisha katika maisha yangu yote, nadhani baada ya kuingia hapa mmeona mazingira yalivyo. Utaona kuna nyumba za wafanyakazi, lakini pia kuna majengo ambayo yanatumika kwa ajili ya taaluma ya wanafunzi, kwa maana ya mabweni, majengo ya utawala, maabara, mabwalo na maeneo mengine yote mlioyaona. Mimi kati ya kitu ambacho kilikuwa kinanisikitisha, hii shule imejengwa mwaka 1982 ndio ilianza kupokea watoto wa kidato cha kwanza. Tangu ilipojengwa ilikuwa haijawahi kufanyiwa ukarabati wowote. Kwa hiyo shule yetu ilifanyiwa ukarabati, tulipata shilingi bilioni 1 na milioni 28 kwa ajili ya ukarabati wa shule nzima. Tuna uhakika kwamba hata rais tuliyempata huyu Mama Samia Suluhu Hassan atayasimamia hayo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli yuko akiyafanya, na nina imani huyu mama, kina mama ni waaminifu. Kwa hiyo tuna imani kwamba atasimamia yale aliyosimamia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na yawezekana ataenda zaidi, na tunaomba na tunamwombea. Adelatus Kilangi
Na maana lakini hajafundishwa na Magufuli.
Alifundishwa na Magufuli, alifundishwa, ni mwanafunzi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwanafunzi wake. Kwa hiyo tulimkaribisha hapa mahafali ya mwaka jana, waliweza kufika na wakafanikiwa kufanya jambo zuri sana. Walitutengenezea meza kama 23. Katika mambo ambayo tunategemea kwamba yangefanyika ilikuwa sana ni ukarabati wa nyumba za watumishi walimu, lakini pia na ujenzi wa fensi ya shule. Lakini pia hapa aliahidi katika mahafali hiyo, aliahidi kwamba angeweza kuleta gari hapa kwa ajili ya wanafunzi, kwa maana wanapokuwa naugua kuwapeleka hospitalini. Hilo lilifanyika, hilo aliliahidi, na tuna imani kwamba serikali ya awamu ya sita itafanya hivyo. Kwa hiyo katika kumbukumbu ya miaka 50 kwa kweli tuna mwenzi, tutamwenzi na tutamkumbuka kabisa katika taasisi yetu.
Tutamuenzi kwa kuzalisha watoto wengi. Kwa mfano kwa watoto tunaowapokea hapa sana ni kuwajengea maadili ya aliyokuwa anayafanya kwenye jamii, kuwaingizia zaidi hawa watoto ili baadaye hao, maanake tuzalishe Magufuli wengi ili baadaye waje walitumikie taifa kwa miaka ijayo. Natoa wito kwa watumishi wa shule yetu ya Sengerema, lakini na watumishi wa umma wa kada ya walimu katika nchi nzima kwamba tumuenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi kwa moyo mmoja pasipo kuangalia makundi, kundi la mwenye kipato cha chini na mwenye kipato cha juu. Kwa hiyo kama alivyokuwa anafanya hivyo hivyo, kwa hiyo na sisi tuhakikishe watumishi wa umma tunafanya kazi pasipo ubaguzi wa aina yoyote ile. Baada ya kutangazwa kwa kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, jumuiya nzima ya shule ya sekondari Sengerema iliingia kwenye masikitiko makubwa sana. Si walimu, si wanafunzi na watumishi wengine. Kwa kweli tuliingia kwenye majonzi makubwa. Kuna picha baada ya jambo ya msiba huo, watoto wenyewe walinifuata baada ya kuwatangazia tu, wakasema kwamba bwana, sisi tuko tayari kutengeneza picha ya kumbukumbu ya rais wetu